Hi clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima. Hata mimi niko sawa, nashukuru Mungu ametulinda. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Leo nimeitwa hii project na clan moja ambao ameona kazi yangu pale kwa YouTube na akafurahia sana. Akaniambia pale, "Musa, kazi yako nimeipenda sana." Eh? Akaniambia, "Kazi yako nimeipenda. I wish ningekujua siku ya kwanza ukuje unifanyie hii roofing. Juu roofing yangu imenishinda, imenisumbua sana. Iko na maleakage, nyumba haikujengwa venye nataka." Nikamwambia kitu ya kwanza lazima tufike pale kwa site kama kawaida, tuangalie venye nyumba iko. Alafu tukishaangalia venye nyumba iko, ndio sasa tuangalie tunaweza ifanya aje. Nikaangalia nyumba venye iko, by the way nyumba haijajengwa vizuri. Juu ukiangalia roof venye imewekwa hizo position, roof haifai kuwekwa hivyo. Wacha niwaambie clients wangu, roof haifai kufanyiwa hivyo. Juu hii roof ilikuwa inafaa iende juu kidogo, isimame na angle ya 45 degree. Ndio ikisimama 45 degree, hii roof itakuwa sasa imestiff vizuri na itakuwa imetoa shape yake. Haya, tukiingia pale kwa fascia board, fascia board venye wameset fascia board vibaya sana. Tukiangalia kama kwa majoints, tukiangalia hapo kwa majoint, ukiangalia hapo kwa joint kuna, hebu niambie ni tangu lini mmeiona mimi nikiconnect fascia board hivyo? Angalia, yani anaiconnect kienyeji kabisa, valley anaweka valley zingine ambayo ielewi, yani ile mtaro anaikatakata mabati yenyewe vibaya. Hapo kwa faranda sijui ameiset mabati almost 6 inches. 6 inches ameiset. Sasa hata ukikuja kuweka ngata pale, hiyo kitu haiwezi ingia. Maji haiwezi ingia kwa ngata, lazima tena urudi ukate hiyo mabati. Please clients wangu, tujaribu sana wakati ambapo unampea mtu pale kazi ya kufanyia, ujaribu kuangalia unampea nani akufanyia ile kazi. Juu hii ni a lot of money umetumia kuweka roof kama hii. Kama ukiangalia hii nyumba kila mahali, imagine hakuna mahali hakuna makosa. Kila mahali unaangalia pale iko na makosa. Na ndio maana pale mimi nakwambia kitu ya kwanza kabla hujafanyiwa kazi uhakikishe nani anakufanyia. Nafaa uangalie nani anakufanyia kazi ndio usifanyiwe kitu kama hii. Tukirudi pale juu kwa pale tu juu kwa hiyo mtaro. Hebu niambieni kama pale inakaa vizuri watu wangu. Clients wangu, angalieni hapo venye inakaa. Just imagine. Na huyu client ametumia pesa mingi sana. A lot of money kuweka hiyo roof. Na wakati ambapo amewekewa roof, yeye hakujua nyumba yake imeharibika. Juu alikuwa fundi akimwambia tuma pesa, anatuma pesa. Lakini mwishowe akafanyiwa kazi kama hii. Na ndani ya hii roof, imagine haijasupportiwa hata kidogo. Hii roof within 2 years, 3 years, hii roof itaanza kusag. Kuna watu pale wananiulizanga sana sana, "Bwana Musa, unaweka roof yako pale mbao sana." Mi naeka mbao sana juu ya nini? Kitu ya kwanza lazima nihakikishe hiyo roof hata ikikaa miaka zaidi ya miaka, hata miaka almost hata 50 years ama 10, tuseme 100 years. Lazima ile roof imaintain ikiwa sawa. Labda kama utarenovate, labda urenovate tu mabati peke yake. Lakini si ati useme roof imesag ama imefanya kitu ingine. Lazima uhakikishe roof yako pale umesupportiwa vizuri. Haya, tukiingia pale kwa pale ndani, nataka niwapeleke pale ndani, eh. Muangalie hiyo nyumba venye iko. Hebu tusonge pale ndani. Tukiingia hapa ndani, ukiangalia roof, just imagine, haijasupportiwa hata kidogo. Angalieni hiyo nyumba, watu wangu. Clan wangu from diaspora, Kenya. Hii roof haijasupportiwa. Please clans wangu, mimi nawalilia sana. Jameni, msikubali kufanyiwa kazi kama hii. Yaani mtu anaweka tu, ajui hii roof inafaa isupportiwa aje. Yeye tu anaweka, bora aeke. Mwenyewe tu aona ati mabati pale juu. Sisi hatutaki kazi kama hiyo. Mimi sitaki kazi kama hiyo. Mimi nafaa nihakikishe hii roof mimi nikikufanyia pale, nakuwa naisupport venye inafaa. Na watu wengi wamekuwa wakiniuliza, kwa nini nyumba yako unaiweka mbao sana? Naweka ndio hiyo nyumba ipate kuwa strong na hiyo roof iishi miaka mingi ikiwa sawa. Hii haiwezi ishi miaka zaidi hata miaka 5 kama hii kitu haijasag. Na ndio maana huyu client ameona kazi yangu pale akaniambia, "Musa, nataka ukuje uangalie nyumba yangu venye iko. Juu roof yake si smart hata kidogo." Sasa ndio nikakuja nikamwambia kitu ya kwanza ushapiga roof na sasa hii pesa yenye ako naye haizi badilisha hizo nini, haizi tuseme haizi nunua mabati juu hii uking'oa hii mabati kuna zenye zitaharibika. Sasa tukaongea naye nikamwambia hii roof kitu ya kwanza kama utabadilisha tuisupport. Tuisupport hiyo roof ijae mbao venye inafaa.
Alafu sasa ikijaa tuangalie mahali ziko na leakage, kuna mahali zinanyesha. Alafu sasa hiyo nyumba ndio tupate kufanya nini? Kuweka ceiling. Hii kazi ameniambia atanipea juu ameona bado mimi nafanya gypsum ceiling, akaniambia hizi room zote ataweka. Na venye hiyo nyumba imejengwa, alikuwa anataka ijengewe plan vizuri. Plan hiyo nyumba ilikuwa sawa. Angalieni pande hata ina mbao. Haijasupportiwa, ni rafter tu peke yake, tie beam set hakuna. Na nyumba iko sawa. Tuseme nyumba iko sawa, lakini hii nyumba imekuwa na challenge sana. Juu mwenye alianza chini, alianza vibaya. Hizo ni mabedroom. Hata hiyo ingine ni bedrooms. By the way, nyumba iko sawa. Wenye wamekuja kumalizia nyumaye walijaribu kupiga plaster vizuri na kunyorosha juu ilikuwa na shida mingi. Na hii mimi nimeona wacha niwachukulie video. Hii ndio master bedroom sasa, eh. Hii ndio master bedroom, hiyo ndio bathroom yake. Pale ndio kutakuwa na TV nini, kutakuwa na cabinet ya manguo. Na sasa ile ni dirisha, iko na hiyo dirisha na iko na hiyo ingine. Kwa hivyo client wangu, please, pale mkifanyiwa project zenyu muhakikishe ule mtu ambaye anakufanyia kazi mtu ambaye anaelewa. Nataka niwapeleke pale nje bado niwaoneshe kitu. Haya, tukirudi pande hii, ukiangalia hii mabati hapa hivi, hapa hii mabati hapa ni kubwa, kule mwisho kabisa mabati imeingia ndani, yaani kumaanisha pale mabati itaingisha maji, pande itaanza maji kidogo. Sasa hii bado ni renovation, na huyu fundi amelipwa pesa yake yote, kila kitu yake amelipwa, lakini amefanyia huyu client kazi mbaya kama hii. Please clients wangu, sasa ile unaona unakuja unafanyiwa quotation pale, ni mzuri uangalie nani anakufanyia kazi. Just imagine, angalia hiyo kitu venye alifanya kazi pale, eh? Mtaro anaweka plain sheet badala kampuni wanakuwa na valley, eh? Wanakuwa na valley ya kuweka hapo. Kwa hiyo mimi nitakuja nimtengene nimrekebishie hiyo nyumba yote, alafu nimufurutie hapa hivi ifurutike ikuja hapa mbele, alafu tukishafuruta hivyo sasa tuta design curve hapo hivi na tumfanyie hiyo PVC hapo nje, tumwekee gutters na ile gypsum ceiling pale ndani, tujaribu kurekebisha at least hii nyumba tuwe tumerekebisha mahali kwingi. Juu ukiangalia kama kwa ile ridge, angalieni hiyo ridge, angalia venye inakaa. Kusema ukweli, watu wangu, please client, kila wakati nakwambia usikubali kubahatisha ule mtu ambaye atakufanyia project yako pale. Make sure mwenye anakufanyia kazi yako pale ni mtu ambayo anaelewa kenye anafanya, ndio nyumba yako ipate kutoka vizuri venye inafaa. Kwa hivyo clients wangu, kila wakati nakwambia mambo ni mengi, lakini masaa ndio machache. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Bye bye.